Anza tena.
Jamani, mbona kama umepoa hivi yani hawa?
Hapana, sijapoa dadangu. Mimi nimetoka Tanga.
Hii nini?
Hii redio.
Ah, ya nini mpaka
Hii redio yani inanifanya mimi kwa mfano umeme ukikata nasikiliza hii hapa. Kwanza naomba kwanza nijitambulishe. Kwa majina naitwa Suleiman Kajore, sauti ya Simba, Mzigua.
Mzigua?
Mimi Mzigua, mtu wa Tanga, Handeni Tanga.
Bwana, wewe Mzigua wapi? Handeni Tanga.
Kabuku.
Hivyo.
Bwana ndugu yangu.
Kulizagaze.
Safi mbwa.
Haya kuno.
Mimi sasa kuna wewe kukala mpira.
Kukala mpira? Kwa mla Kabuku.
Mimi na Kabuku. Kabuku nje.
Kuiza nani?
Sasa mimi mwenye.
Kuiza mwenye? Kuiza nambwana?
Kabisa. Sasa na basi tangia zuzi.
Tangia zuzi. Kuiza kubasa mpira tu. Hebu
Si basa yani kuna kukala tu mpira.
Kuibasa Simba tu.
Sasa si basa Simba kabisa.
Bana kuyungisa.
Kondo igwa.
Kondo igwa.
Yaani kondo igwa.
Kuyungisa Simba.
Mimi Simba nimeipenda kwa yani katika moyoni mwangu. Kabisa. Kabisa rafiki yangu.
Sasa niambie unaionaje Simba Sports?
Simba Sports kusema kweli leo tunachukua pointi 3. Na Simba Sports iko vizuri kwa ndugu yangu, mimi nakwambia. Simba Sports iko vizuri sana. Mimi naitakia kila heri kwa siku ya leo. Na hapo ushindi sisi tunachukua bila wasiwasi. Yaani ushindi upo.
Leo
Kwanza nini? Kwanza nimeshukuru sana kukutana na ndugu yangu wewe mtu wa Tanga. Sijui kama ni mtu wa Tanga lakini sijui. Ila mimi nashukuru sana kwa kweli Simba Sport leo inachukua pointi 3. Nimejitambulisha, unajua kwamba mimi natokea wapi na mimi ni mwanasalamu, mtu wa salamu. Ndugu yangu.
Kwa namna ambavyo unaiona Simba Sports, juu ya mechi iliyopita dhidi ya JKT Tanzania mambo yalikuwa magumu mpaka dakika za jioni, penati, japo upande wa pili kule wengine wanasema penati haikuwa halali na nini na nini.
Hapana.
Leo mechi ngumu hapa.
Hapana. Sio ngumu.
Hii na Singida sio ngumu.
Ile kule ndio ilikuwa ngumu.
Ile na JKT.
Ile na JKT ilikuwa ngumu.
Kwa nini ile ilikuwa ngumu, hii sio ngumu?
Kwa hii hapa sio ngumu kwa sababu gani? Wale wanapenda kupiga mpira wa chini na sisi tunapiga mpira wa chini.
Ah, wanatangaza kabumbu.
Wale kule sawa kule walituwekea yani ugumu, ila mpira huwaga dakika 90. Ndugu yangu, lazima nikwambie ule kweli.
Wakakikuta cha moto.
Watakutoa hapo cha moto kabisa. Japo wanashirikiana na wengine.
Na nani tena?
Na wengine wanashirikiana na wengine. Ila tunasema hivi, kwenye tatu hapa tunazichukua.
Ndio anashirikiana na wengi na maana
Wengi sana kwanza wanatufuatilia. Wanatufuatilia, alafu sisi hatuna wasiwasi nao.
hamna habari nao.
Hatuna habari nao. Na sisi kwa mfano tukaingilia wenyewe, hatapata pointi hata ngapi.
Mkiamua kuwaingilia.
Yaani tukiamua sisi kuwaingilia wao. Yaani ilikuwa yani hawapati hata pointi. Ila basi tu, hii sisi tunaangalia tu. Wanatuingilia lakini sisi tunafanya.
Kwa nini nyinyi hamtaki sasa kuwaingilia?
Sisi hatutaki kwa sababu gani? Wenyewe si wanajifanya sijui ni nini na namna gani vipi? Sisi kutaja mimi kwa sababu
Au wakikosa matokeo mnaona kama watagombana na nyinyi hamtaki?
wale ni wenzetu. Kwa sababu gani? Wenyewe ndo walitangulia, sisi tukafuata kwa sababu sisi wale ni mapacha wetu.
Nyinyi wanasema wewe mkubwa bwana. Sio mapacha,
Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo pointi tatu sisi hapa sisi tunazichukua bwana.
Nani mchezaji gani
Mimi mchezaji pale mimi nayempenda zaidi.
nani?
Wote nawapenda sana ila mmoja sasa Ateba.
Yule zaidi.
Ateba kwa sababu yule ananivutia sana.
Anakuvutia.
Kwa sababu yani jamaa anajituma vizuri sana. Kwenye yani kwa anaweza akakosa hata yani anaweza akakosa nafasi tatu, mbili anaweza akafunga hata au tatu au nne anafunga.
Kuna Steven Deze Mukwala pale.
Kuna Mukwala, wote nakwambia, wote nawapenda.
Ila Ateba.
Nikisema ni wataje wote. Asa kusema kweli Ateba yeye kwa kweli ananivutia.
Lakini Ateba ndo baba hao. Bana, shukrani sana bwana.
Asante sana bwana.
Tutaonana.
Nashukuru sana ndugu yangu. Nashukuru bwana Mzigua mwenzangu.